Ujio wa Fikoti unachagiza kiasi gani kwenye mchezo wetu wa pool table Tanzania?
Kama Watanzania kwa kweli tumefurahi. Fikoti ni mchezaji mkubwa, nafikiri ndo mchezaji namba 1 sasa hivi nchini Zambia, na pia mashindano ya mwisho ambayo tumeenda South Africa, yeye ndo alikuwa namba 2 kwa kufungwa na Aiden Joseph. Kwa hiyo so far ni mchezaji mkubwa, uwepo wake hapa unatupa changamoto, lakini sisi wa Tanzania pia tuna wachezaji wazuri wenye talent. Kapoteza game moja, kashinda moja, bado ana game kama 4-5. Kwa hiyo nafikiri ni changamoto katika kukuza mchezo wetu wa pool table nchini kwetu Tanzania.
Umeutazamaje mchezo wa leo?
Mchezo jinsi ulivyo, Ino ameongoza hii game kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Unajua kuna wachezaji wengi wa Tanzania hawajazoea race ndefu. Ingekuwa race fupi ya 11, 13, ya 15, nafikiri Ino angeweza kuwa bingwa. Ila wachezaji wakubwa wengine wa nchi nyingine wanacheza sana race ndefu. Kwa hiyo unaweza kusema maybe hiyo ndo disadvantage ambayo ameipitia. Sawa. Lakini so far amecheza game nzuri. Ni mchezo wa makosa. Game za mwisho Ino break zake zote alikuwa anapata dry. Alikuwa ingizi mpira. Na umeona game kama tatu hajacheza kabisa. Jamaa amevunja, amemaliza. Ino kavunja, hajaingiza mpira, akaja akamaliza. Kwa umeona ni uzoefu wa Fikoti kwenye game za critical kuwa mzuri zaidi ndio kilichotuzidi kwa siku ya leo.
Nini wajifunze kwa ambao hawajacheza naye kwa game zinazokuja?
Mimi nafikiri wanatakiwa wajue kwamba wachezaji wakubwa wote ambao wanakuja Tanzania, ukimpatia gap ya goli 4, hizo goli 4 zisije zikapungua. Ino alifikisha gap ya goli 4, nafikiri kwa 11 kama kwa 7 hiyo. Ile gap akaja akaiachia ikaja mpaka 10 kwa 11. Hiyo nafikiri ndio imemdiscourage zaidi. Na ile kuiachia sio kwamba alikuwa apate chance. Apata chance za kumaliza akawa anakosa. Aka close gap, akaja akarudisha confidence, ndio kilichotokea mbeleni.
Shukrani sana.
Asante.